Haya, kila mtu ako na avocado. Haya, harakisheni mkule kwa sababu hatujui hiyo matanga watapakua saa ngapi. Kuleni papa. No, hata ndio hiyo mtoka inakuja. Wacha tumuombe lift atufikishe Chavakali. Tuombe lift eh. Ni msungu, ni msungu, ficha chakula. Ficheni mkate, ficha haraka, ficha, ficha. Mkae kama watu wako na shida, mkae kama watu wako na shida. Hello.
Hi.
It's good.
Yes.
Please, is lift Chavakali? Ingia, tuingie, tuingie, ingia, mnafanya pole pole. Eh? Asante. Thank you, thank you, madam.
You're very welcome, no problem.
Yeah. Nyinyi, mbona mnakaa mko na furaha? Kaeni na huzuni. Huyu ni mzungu ametubeba. Anaweza kutubadilishia maisha atupeleke Amerika. Hebu kaeni ni kama mko na huzuni. In fact, lieni.
Ma'am, kwani tulie?
Acha aje. Mnataka kukaa safi maisha yenu yote. Hamutaki kupata green card ama kitu ya green kwa maisha yenu, mnataka kuonanga ni hizi shati zenyu tu. Lieni. Oi, oi. Tea tea baba, tea tea baba.
What happened? Why are they crying?
Oh, their father attended in the morning.
Oh, no, sorry.
The husband of me is gone. He was the bread loser. As is not have money. Him is buy rent, is buy school fees, is pay food. As is not eat 2 weeks, 2 weeks. Woi, woi, woi baba, woi baba, woi baba, woi mzee wangu, woi mzee wangu. Wewe si mzee wako, ni baba. Woi baba, woi baba, woi mzee wangu, woi. Woi mzee wangu goi. Mzee wangu goi. Umeniwacha na nani? I will be the visitor of you.
Oh, sorry.
Oi, Mungu sikujua utaniwacha mjane nikiwa msichana mdogo oi.
Excuse, sorry. So you said your husband died and you didn't eat in 2 weeks and you don't have school fees and so you want money.
Yes. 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 Yes, very many, many money. Woi.
Tokeni kwa gari yangu.
Huh?
Shukeni, nimesikia kila kitu vile mmesema. Tokeni hapa, hiyo ni madharau gani? Toka mama, unaonyesha watoto nini?
Msungu, please. Msungu wa watoto wangu ndio ananifundisha tabia mbaya, mimi ni mwanamke mzuri.
Tokeni, tokeni kwa gari yangu, shuka.
Kwenda huko, hata wewe shuka. Shuka kwa hii Kenya yetu. Unaringa na mtoka inakaa kama tingatinga ya kupepa miwa na kupalilia miwa unaita mtoka. Mtoka inakaa lori. Tuachie hata pasi ya macho.
Nimeshakataa, hapana.
Tuachie hata kitu kidogo.
Tokeni, haya.
Kitu kidogo ndio umetupata, lakini mata please, please. Kwenda huko. Msungu fwek, msungu mwitu. Mwambieni msungu mwitu.
Mzungu midu.
Kwenda huyu mpaka anajua bei ya chumvi. Mkoloni. Ah, mlamwa. Nimekuletea dessert. Sasa vitu mnakulanga baada ya chakula. Nzuri hii iko na ladha, ni tamu kabisa. Ni tamu.
Yeah, it's called dessert.
Yeah, kula mama, kula. Inakuanga na utamu sana.
Okay, how do I do this? You have a knife?
Ayo, hutaki mbano hii, hutaki kisu, ng'oa tu na meno. Ng'oa. Ng'oa hivi, acha nikuonyeshe. Wewe sasa unaharibu maneno.
My lord, I wonder.
Unaona? Unaona hii?
Eh?
Nimekutafutia ile mzuri kabisa.
I can't do this. You know, I have toothpicks, TBT.
Eh? Kula hii kitu wewe, acha kujifanya. Uma.
I can't.
Uma mama.
It's okay, it's fine.
Uma.
No, it's not a must.
Wewe ndio unataka kuoleka kwa hivyo? Unataka kuoleka kwa hivyo, hebu nione hizo kucha zako. Unataka kuolewa na ndugu yangu na hisi kula huwezi kukula miwa. Yeye utamkula aje?
Haina huruma ye dunia.
Today, you kids, I'm going to teach you guys a TikTok challenge. It is named Set It, okay? So I'm going to share it, then you guys repeat. Okay? Okay. And you move your legs. So this and you go, set it, pick up, hey, set it. Ah, you guys are not doing it right. Let's start again. You watch me. Set it, pick up, set it, pick up, mommy, set. Aye.
Ah ah, wewe Havesa. Stop suffering my children from English.
It's not stop suffering my children from English. It's stop suffering my children In English.
We, si ni mimi ndio nakwambia you is not ears.
It's not you, is not ears. It is you, is not lips.
We, Havesa, nitakuchuna. Nitakuchuna. Unajua wewe uchunwingi unawekangwa kwa kona.
It's not wewe uchunwingwi.
Wewe, Havesa. Go to house, go in house and go in corner. Go.
It's not you go in house in corner. It is you go to the house and put yourself in the naughty corner.
I say go to in house corner now.
It's not you go in house corner now.
Ah, go in your take bag and delete yourself from here.
It's not you take bag and delete yourself here. It's not like that.
Twendeni papa, huyu mtoto wa Nairobi atawafundisha tabia mbaya, hata asikii kitu. Na nisione mkicheza na asumbura bandu wewe ni mimba mbi sana.
Hawezi anguka. You can't even talk.
You is bit you.
And
Pesti, mbona unakaa hivyo?
Mm.
Nini mbaya?
Naumwa na kichwa.
Kichwa inakuuma?
Mm.
Oh, nikuletee nini? Ungependa kula nini?
Hata nasikia tu ni kama mtoto anataka kutusi mtu aongee tu vibaya.
Oh, mtoto anataka kutusi mtu.
Mm.
Ay, wacha nikocha. Excuse. Kete. Pole sana kukutoa kwa kasi. Akikucha unifanyie tu fefa moja tafadhali. Kucha tu. Pesti.
Mm.
Ndio huyu.
Zaidi yako chu.
Pole pole Pesti.
Hata uko na nguvu gani muchione mwanaume mwenye hana nguvu. Wewe unajiita wanaume wengine wakijiita mwanaume. Muone na hiyo kichwa yako kubwa inakaa sijui aje board. Wewe hata ndio maana bibi yako anakuachanga na anaenda na analala na magiadeka. Na hiyo kitu itaendelea kabisa. As long as wewe uko hivi, wewe na hiyo masikio yako. Unadhani ati kukuwa na 1000 ni pesa, unashinda hapo ukisema oh niko na 1000. Oh, hauna jojote. Hauna jojote. Wacha nikwambie umaskini iko kwako inalia woi kila asubuhi kila jioni. Muone mwanaume wa aina gani. Kwenda kabisa, hata usiai niongelesha, toka hapa.
Pesti umemaliza?
Nimemaliza.
Amemaliza. Asante sana Pose. Mungu akubariki sana. Pesti unasikia aje?
Hiyo kitu imeniisha kabisa.
Pesti, simama hapo. Simama hapo Pesti, unaenda wapi? Eh, kocha, unaenda wapi? Unaenda unakimbia wapi? Uko unataka kuruka. Aya ruka. Yaani Pesti unafikiria sijasikia? Hebu fungua hii jacket. Toa hii jacket wewe.
Sasa unataka nidue nani na nika baada nimonia.
Tutapata wote. Fungua hiyo jacket. Nimesema fungua hiyo jacket sahi. Yaani Pesti ni ukweli. Yaani Pesti ni ukweli uko na mimba. Yaani Pesti ulienda ukakula urota bila kinga na hata hukuniambia pia mimi nikakula urota, sisi wote tukue na mimba Pesti. Shida yangu kubwa ni haukuniambia Pesti, tunafanyanga kila kitu pamoja. Sisi wote tunafaa kukuwa na mimba sahi Pesti.
Lakini si aliniambia kwamba atanunulia nduzi.
Ataweka kwa chini yako.
Alisema ataweka kwa jina yangu.
Ni sawa, lakini bado umenikosea Pesti. Toto sio wewe, ni mama yako wako na kichwa mbaya. Sasa nitakaaje?
Lakini man is do error.
Ah, your man is to earn, lakini yako imesiti Pesti yake.
I was damned. Na hiyo siku ukweli ukweli alininunulia maini.
Pesti alikununulia maini? Hey, hata ingekuwa mimi pia mimi ningeingia post. Aki Pesti, angalia sasa hata hatukuwa nani.
Bado uko na dime.
It's not too late.
It's not too late.
Lakini Pesti, unaona wewe utakuwa umenitangulia, mimi nitakufikia lini pe?
Si nitakuwait. But nitakuwait.
Promise. Promise, promise Pesti.
Promise. Kalamba Town.
Oh. Pesti.
Umesikia ana gig?
Ana gig.
Ana gig.
Oh, he's a giga.
Yeye ni giga.
Eh, yeye ni giga.
Yeye ni giga.
Eh, yeye ni giga.
Yeye ni giga.
Yeye ni Choco me, dead me, sikata me, RIP me.
Who is your daddy?
David Chagari Kigarabe.
Who is your daddy?
You is Zadi.
Who is your father?
You is Fuada.
Who is your dogwo?
You is Zogwa. Mungu, kwani nilikufanyia nini? Akiangalia vile shamba yangu ina meda meda, woiye angalia ya jirani. Ha! Mimi ni mtu mahindi yangu imekomaa na ikakaukia kwa shamba vile inafaa. Ah, Smell of success. Well, I can't say the same for my neighbor. Ndio next time nakuambia utumie mbolea na mbegu za Tupande by One Acre Fund, utanisikiza. Wow, angalia matokeo. Ah, I am so proud of I. I am so proud of I. Poor jirani, I know. Pia mimi ningekuwa mimi ningepumua kama motokaa ya freno. I am a winner. Has, baada ya kuvuna mahindi, next process ni kuzianika. As you can see, niko na drying sheet yangu ama ukipenda chandarua kutoka Tupande by One Acre Fund. Sasa tuanike mahindi. Wow, ona sangu. Woi yetu wa jirani. Hey, jirani.
Yeah.
Kwani kulienda aje? Eh? Kwani ulikuwa unakulia mahindi zako kwa shamba?
Ni kama kuna wezi walikuwa wananiibia.
Wesi wakani, mbona hawakuipa zangu? Na zangu ndio zinafutia, zina meda meda, zina invite. Ah, tuambieni ukweli, utu ni tubaya. Ah, ni tubaya. Mahindi zangu sina meda meda, sina meda me. Ah, ah, sina meda meda. Has, sasa mahindi zako zimekauka vizuri, umeshadondoa. Next step tunaenda kwa storage. Na mimi ikifika kwa storage nachagua hii storage bag ama ukipenda gunia PICS, PICS. So unaona mpaka iko na lining ndani. Yaani hii gunia inazuia mahindi zako kupatana na wadudu, inazuia mahindi zako kupatana na magonjwa, na hata ile wakati iko kwa huko kwa store inazuia hasara. Simba Marara amewaongezea
Awinja, raundi hiyo nilivuna gunia 3.
gunia gani tatu? Mimi ni mtu nimevuna gunia 10. Shamba yangu ya juu ilitoa gunia 5. Shamba yangu ya chini gunia 5, sote 10. Nikauza gunia 7. Mimi sio mtu naweza kukosa hata school fees. Mimi niko sawa. Na hizi tatu unaona hapa, sigusi, nataka kuziwacha 3 hadi 3 mpaka next year March. Unajua wakati mahindi nakwanga imepanda bei. Hey, kama mimi ni mtu naenda kutengeza pesa. Lakini to next time hata nikikwambia kitu unisikize, utumie mbegu za Tupande by One Acre Fund. Uwasikize, unafata maagizo yao kwa kupanda, kupalilia, kuvuna na kuhifadhi mahindi yao. Sasa hivi unaona tungekuwa tunasemailiana sisi wote kwa sababu tumevuna vizuri. Na kitu imekuleta kwa hii boma yangu ni mbea mbea. Unataka nikukawie hata kagorogoro. Unataka nikukawie?
Mpeko.
Eh, mbeku.
Mpeko tu hata moja.
Hapana bwana, nitakupea lakini kwa bei mzuri. Nipatie hiyo gorogoro.